Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamekuwa mengi sana hapa kwa Wasafi TV baada ya kuwa wameposti bwana picha za Diamond Platnumz, watu wengi wanazungumzia kuhusiana na lace, nguo ambayo kaivaa Diamond Platnumz. Watu wanazungumza kwamba jamaa mbona kavaa nguo ya kike kwa sababu nguo ina lace material. Sasa wengine wanasema eti hiyo itakuwa ni nguo ya Zuchu, wengine ya Aaliyah, wengine ya Esma Platnumz. Yakasa kwamba hiyo lesi ya mikononi si wanavaga maharusi jamani. Mondi ndo utuvalie lesi material. Sasa lesi tena ya nini? Yakasa kwamba sawa kapendeza ndio avae lesi. Yakasa pia kwamba jamani cha ajabu nini? Alivaa sketi. Anasema kwamba alivaa sketi. Anasema cha kushangaza nini akivaa lesi? Au amkumbuki. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jamaa naona akavaa lesi ya mama yake aisee. Mashallah, huna baya boss, umependeza, achana na wakorofi wanaosema kuhusiana na lesi hawajui designing hao. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kavaa shimizi kwa ndani? Kwa sababu kwamba jamani hii lesi ipo hadi chini, ni ndefu hii jamani, si angenunua kibode jamani cheusi. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna kunguni zinasema eti Mondi karudia nguo. Huyu akasema pia kwamba kioo cha jamii, watoto waige kupitia yeye, sio kwa mwanangu. Akasema kwamba jamani msishangae. Nasemaje huyo? Anasema hiyo bodysuit yangu alovaa Diamond Platnumz naomba anirejeshee kabla sija leta mapolisi na pingo. Akasema pia kwamba ndio vae gauni la lesi jamani kwa ndani sijapenda. Ngoja nifanye kama sijaona ise. Kwa sababu kwamba lengo lako lesi zipande bei, si ndivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Matomaso tumeenda kuzoom tena kwamba tena inafanana au la, tumegundua hazifanani. Kuhusiana na wanaodai Diamond karudia nguo. Yakasa kwamba hiyo nguo ya ndani vipi? Yakasa kwamba jaribu hiyo lesi na wewe tuone kama hautashindwa hata kutoka nje ya nyumba yako. Yakasa kwamba naona satini inaning'inia. Kwa sababu kwamba lesi zina mwenyewe hizo. Yakasa pia kwamba ila P Diddy alituharibia kijana wetu. Kwa sababu kwamba we nguo ushonewe na Noel unategemea nini? Kwa sababu kwamba hiyo top alotanguliza ndani ni ya Zuchu nini? Kwa sababu kwamba stylisti wa Diamond Platnumz anajua sana ise kabaruza. Kwa sababu kwamba vijana wa hovyo sana wasione hii. Yakasa pia kwamba haki binadamu ni wabaya sana. Kumvalisha lesi baba wa watu kaa nimecheka sana. Ndo avae lesi jamani, kaa sijapenda. Amevaa za Zuchu nini? Kwa sababu kwamba Simba la Masimba ni mmoja tu. Huyu akaja akasema kwamba Diamond bwana, kwa nini sasa uvae lesi mzee baba? Watu wanazungumzia sana kuhusu lesi, ni design kama jamaa. Huyu akasema kwamba sasa mbona wababa wameanza kuvaa vitu vya wanawake mikononi. Huyu akaja akasema pia kwamba eti mbona gauni la Zuchu kwa ndani du. Huyu akasema kwamba jamaa akavaa kama malaika. Huyu akasema kwamba tatizo sisi wa Tanzania tunanongwa sana. Endapo vazi hilo angevaa Mnigeria msingesema kavaa lesi, mungesema ni fashion. Huyu akasema pia kwamba naomba namba ya fundi. Huyu akaja akasema pia kwamba toa ujinga. Ana maana gani? Akasema kwamba mama P Diddy, yakasema kwamba ongeeni mkichoka mtatujuza. Simba sio mtu wa kurudia nguo bwana. Acha kumzalilisha we Mwijaku. Yakasema pia kwamba ameanza kuvaa lace material. Yakasema kwamba nikajua ni mimi mwenyewe ndo nimeona kuhusiana na hiyo lace material. Kwa sababu kwamba ndo maana lace za kijani zimeanza kupanda bei huku kwetu. Kwa sababu kwamba hilo vazi alilovaa jamaa si la kina mama hilo. Na kitambaa si cha kina mama hicho, au ndio kwa sababu alienda kwa P Diddy. Huyu akaja akasema huyu jamaa bwana kashachoka kushona nguo. Anasema kwamba Mungu waone vijana wako washapotea. Huyu akasema pia kwamba hii ndio ndo jamaa avae lesi, kwa sababu kwamba Mwanza Wasafi imekata. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Huyu akaja akasema Mbona mimi huwa sifikishwagi? Je, huyu akasema kwamba huyu ndo aloimba kama haujatumika sana sehemu za siri. Huyu akaja akasema pia kwamba jamaa akapiga lesi yake mwenyewe, hana wasiwasi. Huyu akaja akasema ila nyie watu wakorofi sana. Kwa sababu kwamba sema lesi au macho yangu hayaoni vizuri. Huyu akaja akasema kwamba lesi lesi tena, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mwenyewe nimeshangaa sana. Kwa sababu kwamba jamani fashion zipo kasi sana. Kwa sababu kwamba jamani mbona nguo ziko tofauti sana. Hivi kichwa mviringo aliangalia hizi nguo kwa macho gani? Yakasema kwamba nasikia Platnumz anarudia nguo jamani. Kwa sababu kwamba jamani mbona Diamond naona kama kavaa chiffon kwa ndani. Huyu akaja akasema kwamba kumbe na nguo za wanaume wanawekaga pia na resi. Huyu akasema kwamba Simba ndo avae shera jamani. Yakasema pia kwamba hii mikono ya shati la Diamond Platnumz mbona kama, akacheka. Huyu akaja akasema kwamba kaka anajua sana Simba Platnumz, anasema mama huna deni. Huyu akasema kwamba hata kama anakukubali ila umezingua bwana, kwa nini umeshonea resi kwa ndani? Mikononi sijapenda. Huyu akasema pia kwamba gauni la nini sasa? Sasa kwamba zingatia vazi wewe. Kwa sababu kwamba najua haituhusu, ila yule kocha mpya wa Yanga haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani ndio avae bodysuit ya lesi. Huyu akasema pia kwamba kwa nini ashone lesi jamani? Kwa sababu kwamba hizi nguo sidhani kama huwezi kukopea mkopo benki, maana ni noma. Huyu akasema kwamba ndo avae bodysuit ya Esma Platnumz kwa nini lakini? Akasema pia kwamba ndo avae kimwana ndani cha kike, anasema kwamba sijapenda kabisa. Kwa sababu kwamba najua umekuja kwenye comment section kutafuta hicho kitambaa anasema kwamba siamini kama ni cha kiume au ni cha kike. Anasema haya, jibu ni hili hapa, acha umbea, hayakuhusu. Akasema pia kwamba kitu cha lesi lesi unaambiwa, anasema kwamba acha kuzoom wewe.